Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada, tuko Afra Hall hapa na tuko kwa kongamano ambalo limeandaliwa na Hajar TV wakishirikiana na ndugu yetu Sheikh Muhammad Obo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Al Yatim Foundation. Labda Sheikh Muhammad Obo, hasa kwanza, hebu tuambie kongamano la leo malengo yake ni gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kabla ya hapo ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim, kwanza ni kukupongeza kwa kazi kubwa na juhudi kubwa unayofanya katika jamii yetu. Kiuhakika leo ni mingi mambo tunayoyafahamu kupitia kwa chaneli yako Abu Shuraim. Leo wamesaidika wingi kwa kupitia Abu Shuraim. Leo wametoka kwenye tabu na shida kwa sababu ya Abu Shuraim. Kwa hivyo ndugu yangu nakwambia Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubariki na usichoke. Hili ndilo ninalokuomba saa zote, usichoke. Mitihani ni mingi, kwa sababu kazi unaoifanya ndio kazi ninayoifanya mimi. Najua changamoto ninazopata mimi ndizo changamoto ninazopata wewe. Leo tuko hapa Afra Hall. Lengo kubwa ni katika kuwajumuisha vijana wetu walioko mitaani. Ramadhani hii iliyopita tuliweza kuja na kipindi kinachojulikana Kijana Badilika na Sheikh Obo. Alhamdulillah, kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, ni wingi waliokipenda kipindi kama hichi. Nimepata simu nyingi kwa watu kusema usirudi nyuma, endelea hivyo hivyo, kwa sababu ni jambo lilofikiria, jambo mwafaka sana kuwafuata watoto wetu wa kiume na wa kike walioko maskani. Leo watoto wa kiume wako maskani na leo watoto wa kike wako maskani, na matatizo mingi yanayopatikana katika jamii yetu na mitaa yetu ni hawa walioko maskani. Tukaona ya kwamba tuwafuate walipo kwa lengo la kuwapa nasaha ili kuinua wao kutokamana na dini yao na ili kuinua wao kutokamana na uchumi wao. Na kusudia kwamba leo tumewaita vijana kuja kuzungumza na wao na kuwapa nasaha, hususan kwa wakati huu ambapo kwamba vijana imekuwa ndilo tatizo sugu na donda ambalo kwamba linaleta maafa makubwa katika jamii. Kila msikizaye siku hizi vijana wa vipanga, vijana wahalifu, vijana wa kutumia madawa. Tukaonelea ya kwamba hakuna njia nzuri na hakuna jambo bora kuliko kuwapa vijana hawa nasaha. Alhamdulillah, kwa taufiki Allah tabarak wa taala, kwa siku ya leo tumeweza kualika vijana hapa wa kiume na wa kike kwa lengo la kuwapa nasaha na kwa lengo kuambia kwamba wamakinike na watulie na wadumishe amani katika mitaa. Hakuna kitu kama amani. Pasina amani hakuna maendeleo. Mwisho ni la ibada. Kama hakuna amani hatuwezi kufanya ibada. Naam.
Mimi tu la mwisho ni pongezi, kukupongeza wewe kwa juhudi zako na pia kukutakia, yani uwe na msimamo ule ule msimamo kwamba umenitakia mimi niwe nao msimamo wa subra juu ya shughuli kama hizi. Mitihani ni mikubwa kweli, na lau kama sikuvumilia basi kitambo ingekuwa hizi shughuli tushaziacha. Kwa hivyo ni kuhimizana tu juu ya hili la sisi, yani kuwa na subra, lakini pia tuwaomba ndugu zetu watazamaji wapendwa, bila hasi wale ambao kwamba ni sababu ya kutuudhi sisi na kututaka sisi tuache shughuli kama hizi, hebu kidogo rudini nyuma na muangalie yale matatizo ambayo kwamba yalekita kwa jamii yetu. Mkiona uzito wa yale matatizo ndio mtaona umuhimu wa sisi kuyafanya haya tunayoyafanya. Lakini ikiwa hamuoni uzito wa yale matatizo, vijana wetu kupotea, vijana wetu kuingia katika muhadarati, kina mama kuingia katika ufukara na mayatima, yani kukosa wenye kuwatizama, ikiwa hamuangalii uzito kama huu ambao uzito huu umeangaliwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad akatuhimiza, ikiwa hamuangalii hilo, basi hamutoweza kuona umuhimu huu ambao kwamba unaofanywa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Obo na mimi pia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fiki Sheikh Abu Shuraim. Kwa nyongeza ni kwamba kwa siku ya leo kwa watu kwamba kipindi kwamba kiendelee na tusiache kwenda maskani, nawaambia watazamaji wetu wapendwa kwamba kipindi Kijana Badilika na Sheikh Obo kitaendelea mitaani kwa lengo la kutaka kutoa nusra kwa vijana. Kwa siku ya leo kongamano letu ambalo kwamba sisi tumeshirikiana na Al Hajar TV tumeliita Kijana Balozi wa Amani. Leo ni kuwapa nasaha na kuwapa mwelekeo, lakini kubwa, ingawa tangazo hili tutalitoa rasmi, sisi Al Yatim Project Group Kwa project hii ya Kijana Badilika na Sheikh Obo, tumeanza kuja na miradi kuwasaidia vijana. Tunazo product za vinywaji kutoka nchi za nje na hapa kwetu nchini kwa lengo la kuwashajiisha vijana. Kijana atakuja kwetu, kijana mwaminifu, kijana hodari, kijana mwenye malengo, kwa lengo achukue vinywaji hivi apeleke dukani akauze. Kwetu sisi twataka rasilimali, lakini faida kwa vijana. Twashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki vijana, tuko pamoja na nyinyi. Na mwito wangu kwa viongozi wa kidini wa Kiislamu na wa Kristo, bali hata viongozi wa kisiasa, tushikamaneni mkono na vijana. Vijana ndio tegemeo la leo, vijana sio tegemeo la kesho. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko na vijana hapa, kuna yote ambapo kwamba atazungumza kwa niaba ya vijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwa kifupi tu mimi maoni yangu kama kijana kwa wote watazamaji wa channel hii ya Sheikh Abu Shuraim, nawaambia kwamba tuwaunge mkono hawa wanaoendeleza harakati kama hizi, kwa sababu jamii inayohitajia ni wengi zaidi kuliko hawa waliojitolea kufanya shughuli kama hizi. Mwisho kabisa, kama huna nafasi ya kuwashika mkono, basi usiwahusudu, na pia waombee dua. Itakuwa ni katika njia za kuwashika mkono, kwa sababu jamii yahitaji vijana wengi, wahitaji kushikwa mikono. Sasa tukipata kama kina Sheikh Obo, kama kina Abu Shuraim wakijitolea kwenye mistari ya mbele kwenye mambo ya jamii, ndugu zanguni, ni ombi tu na waomba tuwapeni support na tuwaombeeni dua na tuateni fitna, tuateni maneno yasiyokuwa na msingi, yasiyojenga bali yanayovunda. Langu kubwa ni ushauri tu, napenda kuwapeni ndugu zangu nyote mnaotazama video hii.
Mimi mwisho nitazungumza tu neno ambalo latoka ndani ya roho yangu kabisa, kama alivyosema kijana wetu, jaribuni mutupe nguvu, na pia wajitokeze na wengine waweze kutukua mfumo huu wa kusaidia jamii, kwa sababu simu ni nyingi. Sheikh Muhammad Obo, simu ni nyingi, nikiamka kutoka asubuhi mpaka jioni watu wanahitaji kusaidiwa. Klipu ni nyingi, video zinazotumiwa za wagonjwa, za madarisi ya poromoka, misikiti ya poromoka, mpaka nikatoa video kabla ya Ramadhani ya kwamba tumestopisha, yani kutokuwa maombi ya kwenda kuombea watu, lakini naona kama kwamba nimezidi kuwahimiza, simu zimekuwa nyingi zaidi. Juzi nimetoa tena hivyo hivyo video, naona simu zimezidi kuwa nyingi. Sasa hata sijui nifanye nini. Sasa nipo hapa tuwaambia ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa, tuombeni Mungu tupate nguvu zaidi ili tuweze kusaidia watu wote, na pia tuombe Mungu watoke na watu wengine kama mfano Sheikh Muhammad Obo, tuwe wengi ili tuweze kusolve hizi shida. Lakini shida ni nyingi. Wewe utasema kaeni msifanye, haina haja kufanya, lakini huku watu wanalia, wagonjwa. Hivi hivi niko hapa kwenye kongamano naletewa message, mtu mwingine mtoto wake mgonjwa, mwingine moyo na maradhi ya moyo. Sasa umeona, hebu zidi kulitilia mkazo kuhusu hili, maanake shida ni nyingi, tutapigiwa masimu sisi tutasukumwa. Si kwa kutaka kwetu sisi kwenda kutangazia misikiti, kwenda kutangazia aibu tu. Wengine wasema nyinyi mwatangaza aibu, tutangaza aibu, lakini ni shida ziko kwenye jamii yetu. Lao kama ingelikuwa wewe badala kwa sisi tutangaze, uende ukasaidia, ingelikuwa rahisi, ingelikuwa haina haja sisi kwenda kutangazia. Lakini hivi ninavyozungumza, nikikata simu hapa, simu zaingia.
Naam, kwa hili unalolisema Sheikh Abu Shuraim, kwa kupigiwa masimu ni kweli, kwa sababu hapa tuko kwenye kazi moja mimi naye. La kupigiwa masimu na ma message, message ni nyingi sana tena sana kwa watu kutaka kusaidiwa. Lakini nataka kuambia watu ya kwamba fahamuni, mtu akirekodiwa kwanza huwa si masala ya aibu, ni ile tatizo halijakufika. Omba tu Mwenyezi Mungu amfanyie sahali yule aliyotoa video, na wewe ambao kwamba hujatoa video, kama waona ni aibu, Mungu asikufikishe na wewe kutoa video. Lakini kiuhakika wa mambo, mpaka watu wanapotoa video huwa dhiki zimewazidi. Nasi pia hatupendi sana kurekodi, lakini pasina kuwarekodi vipi wataweza kusaidika? Na tumepawa amana ili kuzidi kuwatia imani watu wazidi kutoa, ni kule tukaonesha kwamba amana zao zimefika. Lakini anenavyo Sheikh Abu Shuraim ni kweli, simu ni nyingi na message ni nyingi, wagonjwa, mayatima, wajane, misikiti, madarasa, bali na mengine mambo ambayo kwamba hata hatuwezi kusema. Wapigiwa simu mpaka kuambiwa ya kwamba sijakula chakula mimi na wanangu leo siku ya pili.
Nyumba yangu imefungwa na kuomba uje unilipie nipate kufunguliwa nyumba yangu. Ukiangalia hali ni nzito. Nataka kuambia ya kwamba kwa nini simu ziwe nyingi? Zimekuwa nyingi simu, wenye kusaidiwa ni wingi, wenye kusaidia ni wachache. Ombi langu kwenu nyinyi, simameni. Nafahamu ya kwamba kheri yoyote utakayoifanya wajifanyia mwenyewe. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lugha ngumu ambazo kwamba usiponisaidia Abu Shuraim, basi lolote likipitika sababu ni wewe. Lugha ngumu hiyo, yani mpaka hata washindwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.